Darasa yetu ya kwanza tunaambiwa habari ya chuki, na hakuna kitu kibaya kama chuki. Na chuki mara nyingine huwa hazifaidishi kitu, bali huwa ni madhara. Tuchukue mfano, watu watete kwa sababu ya mpira, timu ziko uzunguni, Arsenal na Manchester zateza, nyinyi huku mmeteta, hebu niambie mna akili gani? Tena wengine wapigane, haswa watu wamepigana ngumi sababu Manchester na Arsenal, watu wapigana, watu wametukanana kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya Manchester na Arsenal. Sasa zile timu ziko uzunguni zinahusu nini? Wakishinda, wakishindwa, wewe hazikufidishi kitu bwana. Wewe kuangalia vile kwa sababu pass time, lakini uko mkali tena mtu mwangalia mpira basi wengine ajabu zaidi timu tena si timu yake ya urongo, maana ya urongo sema timu yako kuanzia asubuhi huwa mkali sababu timu itateza. Leo ndio Manchester leo nani leo wewe ndio kocha anafundisha utaiona leo utaona mchezaji atakuteza. Leo utapiga bao tu nyinyi. Utapata hapa utapiga bao leo. Tena jambo hujadiliana na mtu kana kwamba yule mtu ndio ile timu nyingine, kumbe ndio kama wewe mtu kutoka nini? Wewe shindana na yeye mkali. Wengine wakali kweli kweli bwana. Watakupigana, watakazita, hazina faida zaidi kupass time tu bwana. Kama wangalia sinema za Kihindi kisha na ulie, utakuwa kama wao na ulia nini? Hatusikitisha maskini yule ameolewa. Sinema pili itakitoka kama wewe wote. Ashahuika tena. Sasa ulia nini wewe? Kwa sisi tufanye chuki kwa sababu ya mipira ni makosa makubwa. Ama tufanye chuki kwa sababu ya siasa. Atu amemsapota huyu, huyu amemsapota huyu, huyu amesapota chama hichi, haina haja hasira bwana. Sisi bwana ni ujinga ule unaofanya watu tena. Wallahi kuna watu kufa kutozikana kwa sababu ya siasa. Wewe kwa nini ukampa fulani na mimi simtaki? Kwa hivyo kufa kutozikana. Mtu hakumzika mwanawe na mtu hakumzika babake na mtu hakumzika bibi yake kwa sababu ya siasa. Amemkhalifu huyu, amemvote huyu, huyu amemvote huyu. Bali wengine miaka 20 wana chuki, wana siasa. Kwa nini hakupa kura? Kisha ni mitezo tu bwana, tena hapa bwana. Alikupa kura ule mzuri umemjua ule, lakini si masala chuki na kuteta. Mtu madamu hakukupa kura basi bwana mkusaidie. Kusaidie nini wewe kunipa kura mimi? Nikusaidie nini? Na mtu wangu amesimama wewe umemketisha. Nakupa kura, kutokupa kura si kuketisha. Nikupe kura gani bwana? Ule kwa nataka kitu wewe hukumpa, hata meza pia hukumpa. Kwa hivyo haina haja watu watete kwa sababu ya siasa ya kura, utete kwa sababu ya rais, hatakwenda kushika rais huyu, kwa nini asishike rais huyu, rais wote. Basi wengine ajabu zaidi utete kwa sababu rais wa uzunguni huko, wana kura huko. Baba rais wa uzunguni na wewe huku Malindi mwateta. Kwa nini wewe ukaenda kashika rais yule? Na utamuona atakapokuangushwa rais yule. Kwa hiyo mambo min husni islami mari tarku malani, mambo ya kuhusu. Ama wewe ungechuki kwa sababu ya mtu mwingine. Ule bwana ameteta na mtu mwingine atakuhusu, basi leo na chuki naye tu. Basi umeona watu wewe mtukana na wewe umekuwa mtukana tu, juu sababu yake na nini? Na ile chuki ndio inayotia maradhi, maradhi mingi watu wanawapata, utaona ni kuwa na chuki. Kuwa na chuki ndio sababisha maradhi ya moyo, kuwa na chuki ndio sababisha mapresha, kuwa na chuki ndio maradhi ya sukari, kuwa na chuki ndio ndio wana maasa. Yaani mtu huja akachukua ile matungu akayamiza akayamiza mpaka akamtia maradhi. Atakayojipisishe mambo mengine hata usiatie akilini mama dhafat yaliyopita yamepita, mambo maiguma na yaliyotarajiwa hajulikani utapata wala wapata wala kasatu watafia wewe kakaini sana. Kwa hivyo chuki hazina maana, chuki kaka dini hazijengi chochote bwana. Kama tukwambia wengine wana chuki na mtu amekufa. Kuna watu wana chuki na babake mtume na mamake mtume, wana chuki naye. Una chuki babake mtume na mamake mtume. Chuki zako kubwa nini? Wataingia motoni, ndio chuki zako. Hivi Bwana Muhammad atapata babake na mamake ange motoni, wewe ndio unge peponi wewe. Wewe unamdharau mtume unge peponi, babake na mamake ange motoni, wewe umtukana mtume. Kwani sasa mtume atafurahi useme babake na mamake ataingia motoni? Je, mtu akwambie wewe babako na mamako ataingia motoni, utafurahi kwa utakasirika? Utakwambia wewe hata babako ni ule tumjuae sisi na watu wote wamjua, utakubali? Babako watu wote wamjua mambo anayofanya.
Ukiambia ataingia motoni utafurahika tena, hasa amekufa ndio utakasirika zaidi. Wewe mtu amekufa bwana wamwingilia. Wewe una chuki, umuone mtu hataki kulisikia hata jina la Sayyidina Abubakar, hataki kulisikia. Le jina hataki kulisikia. Akilisikia huwa mkali. Bali wengine wamesema jina libadilishe. Kuna wengine wamefika hadi mbwa mmoja mwita Abubakar, mbwa mmoja mwita Umar. Kuna wengine katika yale ya kusafisha maguu yale ya katika milango, sio tu nini hapo? Yatoa nini yale ya kufuta maguu? Na makapeti ya maguu yale mlangoni. Basi atikapeti moja ameandika Abubakar, moja ameandika Umar. Magela kipita maka ankanyage vile afute fute guna nini? Hebu ni haki kwa Mwenyezi Mungu. Hogo ni je, wewe kama ni picha ya rais unaweza kuifanya vile wewe? Picha ya rais unaweza kuikanyaga vile? Ama ile picha ya ule umpendaye unaweza kufanya hivyo? Wewe ukapata picha yake tutetea kwenye simu, kwenye screen saver pale, kila saa uiangalia huigusu, ile simu ijaza mate yako ile. Wala kupata hupati ule. Lakini Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar wankanyaga chini wala huoni haya wala chochote. Unkale mtukane, upande katika mimbar wamtukana Abubakar na Umar. Upande katika mimbar wamtukana Sayyidatina Aisha. Upande katika mimbar na Sayyidatina Hafsa. Upande katika mimbar wamtukana Sayyidina Uthmani. Wamtukana watukana maswahaba. Upande katika mimbar mtukane mwanachuoni mkubwa walii, mtukane alimamu Shafi ambaye mwanachuoni aliokubalika ulimwengu mzima. Leo ulimwengu mzima wamjua alimamu Shafi. Wewe mtukana, wewe Malindi yenyewe haikujui, Shia yenyewe haikujui, mtukane Imam Shafi. Maki huko ni kumuonea. Kama alimamu Shafi huko hai ungelimtukana. Kama Sayyidina Umar huko hai ungelimtukana wewe. Ndio mmoja alipokwenda Madina akasema mimi siingii Baba Umar, tutaingia kwa mlango wenu mimi. Na nitaingia mlango mwingine, hata kama kumudhi Sayyidina Umar, si milango imeandikwa Baba Umar, Baba Bakar, Babu Salam, Babu Fath, hadi sitoingia. Ule bwana akamwambia Mungu amrahamu Sayyidina Umar. Mungu amrahamu Sayyidina Umar. Akamwambia kwani Mungu amrahamu Sayyidina Umar? Shetani umkimbia alipokuwa hai na mpaka sasa amekufa, shetani pia umkimbia. Hata mlango wake hawezi kuingia shetani. Kwa lazima wasabiquna alawwaluna, lazima maswahaba tuwape heshima. Lazima mtume tusimdharau bwana. Mtume tusimfanye. Leo mtu mwombe mtume kama mimi bwana, mtume kama wewe. Ni adabu gani? Wewe kama umefanya opposite yake tuweze kufanya. Useme mtume ni kama wewe na wewe utarudia tena, utaweza wewe kama mtume. Mtume kama wewe kwa nini bwana? Mtume bwana asitukuzwe, ufai kumwita bwana mtume, ufai kufanya hivi, muone mtu hata udharau tu. Yani hana heshima, hana adabu, ile muhimu sana iwe nao. Mtu ataka amwati. Leo ambiwa mtu akiwa na maovu, akiwa na makosa, akiwa amekufa ufai kuwataja. Mtu ana maovu, mtu ana makosa. Udhkuru mahasina mautakum wakufu amma sawi. Wale waliokufa watajeni mazuri yao na mujiziwie kutaja maovu yao. Mtu tunamjua alikuwa na maovu lakini alikuwa na mazuri, usitaje yale maovu yake. Leo wawataja watu kwamba Mwenyezi Mungu Mtume ameambia Umar fil janna, Abu Bakar fil janna, ametaja majina hasa ataingia peponi. Ule kwamba hakutajwa hufai kumtaja maovu yake. Wale wenye kutaja maovu ni wale kina Firauni, ni kina Abu Jahli, ni kina Abu Lahab, wale hawana lema hata moja, wale wataje. Lakini madamu mtu ana lema, basi lile lema kufu masawiru, yani ziweni bwana, la tasubu lamwat fa inna afdau ila maqaddamu, msiwatukaneni waliokufa, wao wako katika hesabu bwana, wao wako mbele ya Mwenyezi Mungu, badili wajue hesabu zao, mambo yao mazuri yao. Wewe watukana, umekosa kazi kuwatukana wao, mbona watukani wengine? Wewe mbona watukani wengine? Kwa hiyo yataka heshima na ile chuki yataka ziondoe. Maana mwanzo mtu ni hasira, kisha huwa ni chuki, kisha huwa ni hasad. Mtu tena kama na hasad, lazima moyo wako. Ndio Mtume wakati mmoja alisema yatra alaikum rajulun min ahli janna. Mtume aliketi msikitini akasema, huu mlango atakayekuingia sasa ni mtu wa peponi. Muda kuonekana sahaba ameingia. Masahaba akafurahika sana. Siku ya pili Mtume akasema tena, mlango huu atakaye kuingia sasa ni mtu wa peponi. Akaingia tena.
Ule ule wa jana. Siku ya tatu akasema tena atakaye kuingia mlango huu ni mtu wa peponi. Siku ya tatu tena yule mtu mwenyewe Mtume akamsema spidi tofauti, sio sema spidi zile zile. Wakaleta sema kile kile, yule mtu akafanya maksudi. Maana tukomba mtu wa peponi sema si pepo tu, ni firdausi yangu. Kama yule mmoja alikuwa kiswali, basi uswali utakaza kusifu, mashallah, angalia yule bwana anavyoswali, huyu sunna zote kablia baadia, huyu ana ibada. Basi yule bwana waswali ilibidi avunde katikati ya swala, avunde. Ambaye jamaa na kufunga pia kufunga mimi, msione uswali tu. Hivi kwa ndani ya somo mimi. Kwa Mtume akambashiria mtu siku tatu kwa mtu wa peponi. Abdullah bin Umar akasema lazima nimwangalie nani huyu, afanya nini mpaka akawa mtu wa peponi? Basi Abdullah bin Umar yule bwana kwenda zake nyumbani. Abdullah amembishia usiku. Hodi, yuko nani bwana? Bwana mimi nimekosana na babangu bwana. Kwa hiyo sina pa kulala, nimekuja nataka kulala kwako hapa. Hapana wasala, karibu. Akalala kwake pale. Akalala, akamwacha yule bwana akalala mwenyewe kidogo kabla alfajiri, akaswali raka zake mbili, akaenda msikitini akaswali. Akastaajabu sana, mmeambia mtu wa peponi, nilifikiri usiku kuchata kwa ibadani kwenye mswala tu, kumbe swali kawaida tu tahajjud zile raka nne zake, akasoma dua zake akalala. Siku ya kwanza akalala naye, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya tatu zikampanda Abdullah bin Umar. Akamwambia wewe vipi wewe? Mtume amesema wewe ni mtu wa peponi, lakini nakuona sikuoni ibada zaidi, naona mimi sikuambia na ibada zaidi kushinda wewe. Akamwambia bwana mimi sina ibada. Ni kitu gani cha zaidi? Akamwambia kwani waniuliza hivyo nini? Akamwambia sikiza bwana, mimi sikukosana na babangu, lakini nataka kujua kwa nini wewe kwamba mtu wa peponi na umefanya nini? Akamwambia mimi nina vitu viwili tu. Mwanzo siku zote nikilala huwa sitii chuki ndani ya moyo wangu. Huwa sina chuki ya mtu yote. Kila mtu roho yangu iko safi. Nikilala mimi hata alionikosea pia ushamsamehe mimi. Roho yangu iko safi. Sina chuki na watu. Wewe chuki ulionao watu 1000 unao. Wale wako Nairobi, wale wako Mombasa, wale wako Faza, wale wako Pate, wale wako Rasini. Moyo wako leo tukatoa mafaili kwenye moyo ya chuki tu. Huyu amenikosea hivi, huyu amenikosea, huyu ameniangalia kwa dharau. Kuangalia kwa sheria chuki. Huyu hakupiga salamu, huyu hakufanya hivi, huyu amenifanya hivi, una chuki bwana, huyu hakunipa. Wewe kutompa una chuki, Yesu ana chuki. Yeye kutokupa wewe ndio umemfanya chuki yeye. Yeye kukupa wewe, kukupa yeye hakuna chuki. Amefanya harusi hakunialika, wewe kutomwalika harusi maana wewe tu ana tu mimi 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 basi. Wewe usipofanya wewe ukasirika, sikualikwa, sikufanya hivi, sikuambiwa, sikushauriwa, yeye shauri zake. Yeye ufanya yake, yeye afanya yake, hakwambia kushauri kwa mtu. Hakuna chuki. Lakini wewe kutofanya ndo kwa nini hukumwambia? Maana kama unataka ukitaka kunya pia hata kunya mimi. Ukimwambia pia atakasirika pia. Anabii mambo yake. Kwa hiyo akamwambia mimi sina chuki. La pili sina hasad mimi, simusudu mtu yoyote. Hakuna yote, kila mtu na fadhila za Mwenyezi Mungu, simusudu, sina hasadi. Akamwambia basi yani umekuta peponi. Basi sisi Mwenyezi Mungu atuondoshee chuki, atuondoshee hasadi, atuondoshee utesi, atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atusamee madhambi yetu yote. Inshallah na sisi pia tuwe ni watu wa peponi kwa baraka ya mwezi mtukufu.